Wa giza hili. Sawa eh? Kwa hiyo giza lina nguvu, the same light has power. Sawa eh? Ndio maana maandiko anasema nuru yang'aa gizani, nayo giza alikuweza kufanyaje? Kuishinda. Kwa sababu gani? Light has power, the same as darkness has power. Also light has power. Sawa eh? The power of light is exceedingly above the power of darkness. Sawa eh? Light has power. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika mradi wa kwanza wa Mungu kuna kitu kinatokea. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, maandiko yanasema Mungu hakuiumba dunia ukiwa, aliiumba ikaliwe na watu. Naomba brother, unaweza kusogea mbele unaponichukua, sogea hapa mbele. Sawa. Maana huko sitaonekana. Sawa, utarekodi unafika pale unaangalia, kama mimi sijioni. Maandiko yanasema Mungu hakuiumba dunia ukiwa, aliumba ikaliwe na nini? Ikaliwe na watu. Lakini kwenye maandiko hatuko unaporekodi. Just stay there.
Hapa ndio wenye free.
Hakuiumba dunia nini? Aliumba ikaliwe na watu. What happens sasa katika mradi wa kwanza wa Mungu tunaona kuna giza. In the first project of God we see darkness. Maandiko yanatuambia kwenye Mwanzo 1:1, in the beginning God created the earth and the heavens. Ina stop hapo. Alafu baadaye anatuambia kuna vitu vitatu vikatokea. Kwanza kuna giza, pili pana ukiwa, tatu pana utupu. Hivi ni vitu vitatu vya msingi kuvizingatia kwenye maisha ya mwanadamu yeyote. Unapofika katika hali ambayo unaona there is darkness. Palikuwa pana giza, pana ukiwa, pana utupu. Something happened katika mradi wa kwanza wa Mungu. Sawa? Kwa kama unafikiri changamoto wa kwanza kukutana nazo ni wewe, you are not the first one. Mungu katika uumbaji wake akakutana na changamoto. Amefanya mradi wake wa kwanza, immediately there is darkness, there is formlessness and there is void. Pana giza, pana ukiwa, pana utupu. Hata leo sitaki kuzungumza habari ya utupu na giza, hivyo ni vitu viwili tena tofauti. Sawa? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Leo nataka tuzungumze the power of light. Natokaje kwenye giza langu? Naweza kaandika chini, natokaje kwenye giza langu? Ghafla tu unashangaa kwenye vitu ambavyo unavyo kwenye maisha, there is darkness. How do I get out of my darkness? How do I get out of dark times? Dark times when comes, how do I get out of them? How? A lot of Christians are asking themselves those questions. Na tangu nilikaa pale nyuma nikaona kwenye Yeremia 29:11 amepigia mistari. Inasema maana nayajua mawazo mnayowazia ninyi, asema Bwana, ya kwamba si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya kutumaini ya kwamba tumaini katika siku za nini? Nanyi mtaenda mtaniita, mtaniona, mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. If God anatuwazia mambo mazuri, why then hard time comes? Why then hard time comes? Why? Because there is Satan, there is the devil. Hard times will come. No matter how you pray, hard times will come. No matter how you fast, hard times will come. It's the way of all men. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatokaje? Maandiko yanatuambia the first thing. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza imeeleza Mungu alipotoka kwenye vitu vitatu. Cha kwanza alipotoka kwenye giza lake akaumba nuru. Cha pili alipotoka kwenye ukiwa. Yaani ukiwa, nikisema ukiwa sijui unanielewa. Nikisema ukiwa, umeenda sehemu ambayo nyumba imebomolewa hamna anayekaa. Hakuna mtu anayekaa. Tunasema imeacha ukiwa. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu. Kuna aina ya maisha ambayo ulikuwa nayo zamani afu ghafla uioni. Kuna aina ya maisha familia yako ilikuwa nayo zamani, maisha mazuri, lakini ghafla uyaoni. That is not darkness. Hiyo ni ukiwa, ni step ya pili kabisa. Alafu kuna utupu. Hiyo ni step nyingine tena, very far. Void. Mungu alitoka kwenye hivyo vitu vitatu. Kwenye formlessness, kwenye kutoka kwenye formlessness au ukiwa, yani ukiwa ni vitu ambavyo viko shagalabagla. Akaanza kuliarrange, akasema maji yaende huko, yaende huko, ardhi ionekane, anatoka kwenye ukiwa. Ilipotoka kwenye utupu, utupu there is nothing. Unaangalia maisha yako, there is nothing, there is no hope. There is no hope for your future. No hope in your studies. No hope. Unaona kabisa anaingia kwenye mitihani lakini there is no hope.
Ili kutoka hapo Mungu akaanza kuumba. Akasema na pawe na mnyama atoke, ardhi itoe, ardhi, alikuwa anatoka. Sasa mimi today nataka niseme tunatokaje kwenye giza? Giza ni pale ambapo you don't see the future kwenye maisha yako. Yaani imefika kwenye state unaangalia masomo yako, there is no future. Unaangalia familia yako, there is no future. Kuna vitu kwenye maisha yako vimetokea tokea ambavyo you do not understand. How do you get out of darkness? You must understand the power of light. The power of light. The power of light. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya light au nuru? Sawa, nuru ni nini? Sawa. Nuru ni ufahamu. Nuru ni ufahamu. Nuru ni ufahamu unaokusaidia wewe kutoka pale ulipo. Ni ufahamu unaokusaidia wewe kutoka pale ulipo, inaitwa light. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Waefeso 1, nadhani ile mstari wa 15 mpaka wa 10 na ngapi pale. Utaenda kusoma kwa muda wake. Maandiko yanasema Paulo anaombea Waefeso, anawaambia moja ya mambo ninayoombea, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa kama walikuwa hawajui, yani umefika wakati wameingia kwenye Ukristo hapo hawaelewi tumeitiwa nini. Wana baka kama tumeingia huko ndo tumeharibu maisha. Lakini Paulo anasema the eyes of your understanding be enlightened that you may know the perfect will of God. Ili mpate kujua tumaini la mwito wenu. Kwa hiyo nuru. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kwenye kutoka kwenye giza lako, umba nuru. Andika hatua ya kwanza, umba nuru kwenye eneo ambalo unaona lina giza. Umba nuru by speaking. Maandiko anasema kwa moyo mtu amini, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Umba nuru. Na unaumbaje nuru? Kwa sababu giza lipo, huoni Mungu akipambana na giza, nguvu za giza no. Huoni Mungu akipambana na giza. He created light. Okay. Katika taaluma yako unaona kabisa vitu havipo vizuri kabisa. Lakini ni eneo gani kwenye taaluma yako ambayo at least pana kanuru? Masomo mengine yote unaona jamani huku. Ni eneo gani ambalo unaona at least hapa pana nuru? That is the first step ambayo inabidi uanze nayo. Bwana, mimi geography sielewi kabisa kabisa. Ni kitu gani kwenye hiyo geography ambacho unacho kama nuru? Kitu gani ambacho unacho kama nuru? You have to start up. Nasema mimi nina ujasiri hata wa kujibu maswali. Unaanza kwa kujibu maswali darasani, you gain confidence. Wanafunzi wengi hawajui, walimu wanawapenda wanafunzi wanaojibu maswali. Na kuna nguvu mwalimu akikupenda, there is something in the spirit anakiachia kwenye maisha yako. You have to create light. Kwanza kwa kuomba, lakini pili Mungu atakupitisha kwenye ile ile sehemu ndogo iliyobaki kwenye maisha yako iliyokuwa vizuri, Mungu anakupitisha hapo. Sio, umenielewa? Mungu atakusaidia kutoka kupitia hapo. Lakini the first thing lazima uumbe nuru. Hatua ya pili, tenge nuru na giza. Kile eneo ambalo umeumba unasema Bwana, kwa kweli watu wanasema mimi ni obvious kabisa, sina kitu kabisa. Lakini kwenye eneo hili I'm perfect. Na komaa kwenye hili eneo. Sio, umenielewa? Ukishakomaa kwenye hilo eneo, you have created light. Kinachofuata, separate light and darkness. Kwamba watu watanisema kwenye maeneo mengine yote, lakini in this area sitaruhusu waniseme. Yesu anasema there are 12 hours in the day to walk. Walk while it is the day, for the night cometh when no one can walk. Katika lile eneo ambalo you are perfect, unasema katika ulimwengu wangu I cannot allow a person kuniintimidate tena. Sitakubali kushindwa na kwenye aka kaeneo kadogo. Unaanza kukomaa nako hapo. Unajua Mungu alipokuwa anaumba nuru na giza, Mungu hakuwa anataka kuwe na nuru na giza. Mungu alikuwa anataka aondoe giza kabisa. Na ndio maana kuna wimbo mmoja akasema, Bwana atayafuta machozi ya hasara, kwake mbinguni Bwana hakuna usiku. Sawa? Kwa hiyo in the end of time Mungu anataka kusije kuwa na usiku kabisa. Lakini alianza kwanza kwa kuumba nuru. Nuru inaendelea kupambana na giza, inaendelea. Ndio maana maandiko anasema katika siku za mwisho, the world will be covered by the knowledge of God as the sea covers the earth, kwamba dunia itajawa na utukufu wa Mungu kama vile ambavyo bahari inaifunika nini. Kwa hiyo ilianza katika hatua kadogo, alafu anaendelea kutembea katika hapa, anaendelea kutembea katika hapa, anaendelea kutembea katika hapa, mpaka unafika wakati atakomesha usiku, atakomesha darkness. Ndipo ambapo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yetu hata anapotuokoa. Hatuokoe akatutoa moja kwa moja, anaanza taratibu, anaweka nuru kwenye maisha yako.
Anaweka nuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze chanzo kimoja cha giza kwenye maisha ya watu ni kipi? Eneo lililopo linaweza likawa ni chanzo kimoja cha giza. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, hebu toka hapa, nenda nitakapokueleza, kwa sababu alikuwa anajua. Hujawahi kusikia watu wafanikiwa alikozaliwa? Umewahi kukaa kwenye maeneo watu wa mtaa, umeshakaa kwenye mtaa ambao vijana wote wote ufahamu wao unafanana, wote wanashindwa. Wanawake wote baada ya muda mfupi wanapata ujauzito, wanazaa, future inakoma hapo. Vijana they don't progress. Ili Mungu kunisaidia ilibidi anitoe. Alinitoa kimuujiza ujiza sana, nikafaulu, nikaenda Kibaha sekondari. Kwa akanitoa kwenye eneo moja, akanipeleka kwenye eneo jingine kabisa. Alafu kwa kanikutanisha na watumishi wa Mungu kama ninyi. Nikutana na jamaa mmoja anaitwa Moshi Kashinde, sasa hivi ni luteni huko jeshini, nikiwa form 1 yuko form 6. Si umenielewa? Jamaa alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa anaweza kaomba, mnapoomba mnakuwa makini, anaweza akanyanyua deski akalitupa kule. Kwa kama uko makini, the power of God ilikuwa ikimfikia inakuwa kama ya Samsoni. Yule jamaa aliwahi kitabu alichokuwa anaandika ninacho mpaka sasa hivi. Kwa nilienda nikakutana na nuru kule. Lakini Mungu ilibidi anitoe in a dark place. Well, one of the cause of darkness kwenye maisha yetu waga ni maeneo ambayo tumetoka, maeneo ambayo tunaishi is the source of darkness in our life. Nataka muone hicho kitu Mathayo 4. Sitasoma, tutaenda kusoma Mathayo 4, alafu tutaenda kusoma na Mathayo 49, Mwanzo 49, Mathayo 4 na Mwanzo 49, alafu tutaenda kusoma na Isaya sura ya 9. Kwenye haya maeneo yote tunataka uende ukasome kwa habari ya watu wawili, mmoja anaitwa Naftali, mmoja anaitwa Zabulon, sawa? Ukisoma katika ile Mwanzo unakuja kugundua Yakobo anawabariki watoto wake na akambariki Zabulon akamwambia wewe utakaa kando kando ya bahari, sawa? Ukisoma unajua baraka inakuwa imebeba vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho baraka imebeba ni chanzo chako cha uchumi, chanzo chako cha fedha, source of income imebeba kwenye baraka yako. Sijui umenielewa? Baraka yako imebeba pia eneo ambalo wewe utakaa. Ukiambiwa unabarikiwa wewe utakuja kuwa labda daktari. Moja kwa moja tayari maisha yako ya chuo yameamliwa utasoma wapi. Sijui umenielewa? Baraka is very powerful. Yaani mtu anaweza kukubariki ukateti is very powerful. Yaani Mungu, mtu akikwambia I bless you will become a doctor. Amesha intervene maisha yako mengi sana. Unafika wakati wa selection mtu anataka kuchagua kozi nyingine lakini anashangaa anashindwa. Unachagua ile ile ambayo a person alikuchagua. Huyu Zabuloni aliambiwa yeye atakae eneo fulani. Ilipofika unaenda, maana hii ni kitabu cha Mwanzo. Imefika sasa kutoka Musa amewatoa, Yoshua anawapeleka Israeli, inabidi waingie Israeli kule, sawa? Ilipofika hatua ya wale watu kuingia Israeli, wakawa wanapiga kura. Unajua walikuwa wanaingia kwa kupiga kura. Hakuwa anaambia wewe uliahidiwa hapa, kaa hapa. Walikuwa wanaingia kwa kupiga kura. Akaenda kukaa kwenye ile eneo lile ambalo alibarikiwa. Akaenda kukaa ufukweni mwa bahari. Sio, umenielewa? Ukiangalia kura ni watu wanaamua tu. Mungu akikwambia wewe utakuja kuwa mkuu, utakuja kuwa mbunge. Yaani nakwambiaje, no matter what happens, lazima utapigiwa kura na utapita. Mungu anachia influence ya kawaida kwenye maisha yako. Yaani mazingira yatatengenezeka tu. Lakini nataka uone kitu. Hawa watu walibarikiwa. Kwa hawa watu ilibidi wakae pwani, kazi yao sio uvuvi. Unajua bandari ndio moja kati ya maeneo ambayo yanaingiza pesa sana. Nchi zenye bandari waga zinategemea bandari kwa ajili ya uchumi. Bandari yetu ya Tanzania ikikoma tu kwa bandari, ndugu yangu msishangae mnaambia tunaanza kulipia sasa shule, tunarudi kulipia shule kama private, sawa? Lakini kitu cha ajabu hawa watu tunaenda kusoma kwenye hiyo Isaya 9, tunaambiwa katika ile eneo walilokuwa wamekaa kuna watu walikuwa wamekaa kwenye uvuli wa mauti. Watu waliokaa katika uvuli wa mauti wameona nuru. Katika ile Mathayo 4 Yesu anaenda kwa watu. Hawa watu walikuwa wamebarikiwa, lakini kwa kuwa tu walikuwa wamekaa kwenye lile eneo, lile eneo lilikuwa na uvuli wa mauti na lilikuwa na giza, wakajikuta nao wako kwenye giza, wako kwenye uvuli wa mauti. Ukijawa na nguvu za Roho Mtakatifu, kama unafanya biashara, kuna maeneo unaliona duka ni zuri kabisa, unataka uende, Mungu anakuambia no, usifanye biashara hapa. Kwa sababu gani? Darkness. Mungu hataki uingie vita zisizo za msingi za kwanza kupinga darkness ya hapo. Anakutaka uende. Na ndio maana aliwaambia wana Israeli, hamtaenda Kanaani sasa hivi. Nendeni kwanza Misri mpaka uovu wa Waamori ukamilike. Mpaka lile anga la giza litoke ndio muende. Sijui umenielewa eh? Kwa unaona hawa watu kitendo tu cha kukaa pale, kuna kitu kikatokea immediate, pakawa na giza. Nuru ikajeje kwenye maisha yao? Maandiko yanasema Yesu akaenda. Kwa hiyo maandiko yanasema waliokaa katika giza wameona nuru, waliokaa katika bonde la uvuli wa mauti, nuru kubwa imewazukia. Ilifanyeje? Iwatoe, iwareallocate kwenye destiny za maisha yao, yale mambo ambayo Mungu aliwaundia kuyafanya. Unajua unaweza ukakaa kwenye maisha yako afu usielewe kwa sababu tu umekuwa kwenye mitaa fulani, mitazamo ya watu kwenye ile mitaa na wewe unayo, unakuwa una tundoto tudogo hivi. Ya tundoto twako ni tudogo dogo, lakini you don't know who you are in the spirit. The moment light come, Pastor Chris waga anasema hivi, Roho Mtakatifu akiwa juu yako dunia inakuwa ndogo.
Afrika inakuwa ndogo, nchi yako inakuwa ndogo. The world becomes small to you. The nation becomes small to you because of the power that you have. The light that has come unto your life inareallocate vitu katika ulimwengu wa roho na inavireallocate pia katika ulimwengu wa mwili. You become another person. Samuel alimwambia Sauli, utaenda utakutana na mtu fulani fulani, utakuta kwa naabudu. The moment you worship, the power of God will come to you and will be changed to another man. Utabadilishwa kwa mtu mwingine. The power of light changes you to another person, another woman, another man of God. Sawa? That is the power of light. Inaanzaje? Kwa kuumba kwanza, kwa kusema, kwa kutamka. Who do you want you to be? Ni kweli watu wamesema mimi ni huyu, lakini I want to be this one. Let it be. You speak it, let it be. Ikifika wakati wanakuongelea vitu ambavyo havifai, unasema this is the darkness time, but the light time comes. You prophesy what you want to happen in your life and it will come to pass. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu ana perform mashauri ya watumishi wake. When you speak it comes to pass. Sawa? Nikiwa level kama nyinyi, kuna mambo tulikuwa tunaombaga, sema hebu ombea kesho yako. Tulikuwa tunaombeaga kama utani. Ombea kesho yako, ombea. Tulikuwa tunaomba na Mungu ametufanyia vile tulivyokuwa tunaomba. It has passed a very long time, lakini we are because of the prayers we make. Tulikuwa tuna morning prayers. Tulikuwa tunaendaga kuomba morning prayers. Yaani kama vile it has haina matokeo, lakini God was looking at us. Kwa naomba kipindi hicho nilikuwa sitaki kuwa, nilikuwa nataka kuwa na star, nilikuwa sitaki kuwa mtu wa mase. Kwa tukawa tunaomba hivyo na Mungu amekuja kuyafanya haya this time. Lakini it started by prayer, creating light. Kwa kinywa wokovu unakuja. Kwa kinywa wokovu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sijui maisha yako ni eneo lipi ambalo unaona lina giza, lakini I want you to pray for light in your life. Sawa? Nataka utamke nuru kwenye maisha yako. Sawa? Tamka nuru kwenye maisha yako, nuru kwenye masomo yako. Omba kile unachotaka kifanyike. Form 6, sijui form 4 ndio mnaenda kumaliza. Omba kile ambacho unataka Mungu akufanyie, sawa? Tamka. No matter you see darkness, tamka nuru. Sawa? Tuombe. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu na neema yako. Naweka watoto wako mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naweka maisha yao mikononi mwako Roho Mtakatifu, pakawe na nuru kwenye maisha yao. Pakawe na nuru kwenye maisha yao. Pakawe na nuru kwenye maisha yao. Pakawe na nuru kwenye taaluma zao. Pakawe na nuru kwenye masomo yao. Let there be light in the name of Jesus. Let there be light in the name of Jesus. Let there be light in the name of Jesus. Let there be light in the name of Jesus. Yamkini uko mmoja aliyekuwa located in the powers of darkness. Katika jina la Yesu, I command in the name of Jesus to be light upon his or her life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let there be light. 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 Kila ulichokiumba kikafanikiwe kwenye maisha yao, kikafanikiwe kwenye maisha yao, kikafanikiwe kwenye maisha yao. Pakawe na nuru, pakawe na nuru. Kila waliokaa kwenye utando wa giza, utando wa giza, ardhi ya giza, damu ya Yesu take them out in the name of Jesus. Pakawe na nuru, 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 pakawe na nuru. Oh, rikapakata ya mama sikata ya mama riko masaka tabakuta mamana riko posika taboshata.
Mungu kabariki, usiweze hakuna mwingine zaidi ya wewe.
Ante Roho Mtakatifu, I pray and I believe that you have done it katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni katika jina la Yesu, hakuna mwingine zaidi ya wewe, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Mimi nimemaliza. Karibu katibu.